Hii leo Best TV tunakwenda kuangaza maajabu ambayo yanapatikana katika msitu mkubwa zaidi duniani, msitu wa Amazon. Maajabu yake yatakuacha mdomo wazi. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani na ndio msitu ambao unachangia 20% ya oxygen, kwa maana kwamba hewa yote ambayo inapatikana duniani 100%, 20% zinatoka katika msitu wa Amazon. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba msitu huo hupatikana katika nchi moja, kwa maana kwamba nchi ya Brazil. Hivyo basi watu hao watakuwa wamenoa ama wamekosea, kwa sababu msitu huo umeweza kupita katika nchi 9, huku Brazil ukiwa unapatikana kwa asilimia kubwa kweli kweli. Na katika nchi 9 ambapo msitu huu umeweza kupita, umepita Brazil, Bolivia, Colombia, Ecuador, French Guiana, Peru, Guyana, Suriname na Venezuela. Huko ndiko msitu huo umeweza kupita, lakini asilimia kubwa ya msitu huo hupatikana katika nchi ya Brazil na imekuwa ni maarufu zaidi mitaani, lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na baadhi ya watu wakiamini kwamba msitu huo hupatikana katika nchi ya Brazil pekee. Tuendelee kuchana mawimbi katika makala yetu. Katika msitu huu wa Amazon una makabila mengi kweli kweli, makabila 64. Lakini cha kushangaza, makabila 50 hayafahamu chochote kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea duniani, kwa maana kwamba hayo makabila 50 wao wanaamini kwamba wao pekee ndio wapo duniani, hakuna watu wengine ambao wanaishi duniani na hawajui lolote kuhusiana na dunia yetu huko, kwa maana kwamba hawajawahi kutoka katika makazi yao na wafahamu kama kuna watu wengine. Ni jambo la kustajabisha na ni jambo la kushangaza. Inawezekanaje katika msitu mkubwa kama ule kuna baadhi ya watu hawatambui kama kuna maisha mengine nje ya msitu huo? Ni jambo la kustaajabisha kweli kweli, lakini ni miongoni mwa maajabu ambayo yapo katika msitu wa Amazon. Lakini pia katika msitu wa Amazon anapatikana nyoka mkubwa zaidi duniani. Nyoka huyu anafahamika kwa jina la anaconda, nyoka ambaye anakadiriwa kuwa na urefu wa mita 9 sawa sawa na futi 30, kwa maana kwamba ni mrefu kweli kweli. Lakini pia uzito wake huweza kufika mpaka kilo 227 na zaidi kutokana na ukuaji wake, lakini pia na umri wake ambaye anakadiriwa kuishi miaka 35. Ikumbukwe tu ya kwamba anaconda ni miongoni mwa nyoka ambaye anakula mawindo kama sungura, swala, lakini pia hata simba mbalala. Wengi wetu tunamfahamu kwa jina la jagwa. Akikaa vibaya analiwa vizuri na anaconda, na ni miongoni mwa orodha ya vitoweo vyake akiwa pale katika msitu wa Amazon. Lakini pia sifa nyingine ambayo anayo anaconda, huwa ana uwezo mkubwa wa kuweza kuona gizani. Kwa hivyo ukiweza kukutana na anaconda, labda ukataka kukimbia katika kiza, usijidanganye kwamba hawezi kukuona, kwa sababu yeye huona vizuri kweli kweli gizani na tena usiku kuliko hata mchana. Lakini pia sifa nyingine ya anaconda ni nyoka ambaye anafahamu vizuri kuweza kuogelea. Kwa hivyo ukikimbizwa ukajitosa kwenye maji ukizania kwamba umempiga chenga, atakumeza vilivyo. Lakini pia maajabu mengine katika msitu wa Amazon, kuna mimea inayotembea, na watafiti wanasema ya kuwa mimea hii unaweza ukaiona sehemu moja, lakini baada ya wiki kadhaa ama wiki kupita huwezi ukaikuta tena katika sehemu ile, utaiona katika sehemu nyingine, kwa maana kwamba hujongea taratibu taratibu, na kwa macho ya kawaida ukiweza kuitazama utaweza kuiona kama iko sehemu moja, lakini baada ya siku kadhaa ama wiki kadhaa mimea ile huwezi ukaiona pale ulipoweza kuiona. Ndiyo maana wakaitungia jina la mimea inayotembea. Hakika msitu huu na maajabu kweli kweli, na kama uliamini maajabu umeweza kuyamaliza duniani, ndiyo kwanza yanaanza. Maajabu mengine katika msitu wa Amazon, kuna samaki ambaye anafahamika kwa jina la electric fish ama electric eel. Huyu ni samaki ambaye kwa Kiswahili anaitwa samaki mwenye umeme ama samaki wa umeme. Samaki huyo hupatikana katika mto Amazon.
Na watafiti husema ya kuwa endapo ukimshika samaki huyu vibaya, basi ana uwezo wa kukutandika shoti, na shoti yake ni kama ambavyo umeme wa kawaida uliopo majumbani unavyompiga mtu. Kwa hivyo ni miongoni mwa samaki hatari kweli kweli na sio wa mchezo. Tafiti zinaeleza kwamba samaki huyu hana baya na binadamu wa aina yote, lakini kwa viumbe ambavyo wanataka kuweza kumla ama viumbe ambavyo vinamnyemelea katika mto Amazon, kiumbe kama mamba basi hupata cha mtema kuni, kwa sababu mwili wake una shoti kweli kweli, na mamba huwa anajua ajui pindi anapotaka kuweza kumtafuna ama kuweza kufanya kitoweo samaki huyu. Kiumbe kingine cha ajabu ambacho hupatikana katika msitu wa Amazon, msitu mkubwa zaidi duniani ambao unapatikana katika nchi 9, ni Jesus Lizard, ama kwa Kiswahili tunamuita mjusi Yesu. Mjusi huyu ni mjusi mwenye maajabu kweli kweli. Achana na mijusi ambao unawaona mitaani, magoma mli, hao ni mijusi tofauti na huyu. Huyu ni mjusi Yesu ambaye katika miguu yake ameweza kuumbwa kwa ajabu kweli kweli, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuweza kutembea juu ya maji kama ambavyo alivyoweza kufanya Yesu. Lakini pia katika historia mbalimbali zinaelezea kwamba katika jiji la Mwanza kuna mtu ambaye anafahamika kwa jina la Mwanamalundi, ama Wasukuma wenyewe humwita Mwanamalundi. Huyu ni miongoni mwa mtu ambaye aliwahi na yeye kutembea juu ya maji. Kwa hivyo Wasukuma kwa wanavyopenda sifa, pengine wakamuita Mwanamalundi Lizard ama mjusi Mwanamalundi. Hapo natania tu, lakini ni kwamba Mwanamalundi aliwahi kutembea juu ya maji. Kwa hivyo mjusi huyo sifa yake kuu ni kuweza kutembea juu ya maji kama ambavyo alivyoweza kufanya Yesu. Lakini pia ni miongoni mwa mjusi mwenye wivu kweli kweli. Ukimkuta yuko na jike lake ukataka kumuonyesha utemi, basi yuko lazi afe mbele ya mwanamke. Ni miongoni mwa kiumbe chenye wivu kweli kweli kuliko kiumbe chochote. Lakini pia katika msitu wa Amazon maajabu hayajaisha. Kuna chura ambaye anafahamika kwa jina la grass frog. Huyu ni chura ambaye kwa Kiswahili anaitwa chura wa kioo na hupatikana katika msitu Amazon. Chura huyu ukiweza kumtazama chini ya tumbo lake unaweza kuona kila kitu, kwa maana kwamba maini, utumbo, bandama, kongosho, kila kitu ambacho kinapatikana katika mwili wake unaweza kukiona live bila chenga. Huyu ndio chura ambaye wanamuita glass frog ama chura wa kioo. Hakika anashangaza kweli kweli. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna Boil River, kwa maana kwamba mto unaochemka, mto ambao unatoa maji moto. Mto huu huweza kuwadhuru wadudu wengi kweli kweli ambao huwa wanajisikia kwenda kuogelea, lakini wakijichanganya kudumbukia katika Boil River, mto ambao unachemka, maji yake ni ya moto, basi wadudu hao hufa mara kwa mara. Lakini wadudu ambao wanajichanganya mara kwa mara ni vyura, na mara nyingi hufa wakidumbukia katika kimto hicho ambacho kinatoa maji ya moto. Tumalizane na mto wenyewe wa Amazon. Sasa tunauangaza mto Amazon. Ni mto wa pili kwa ukubwa zaidi duniani kwa sababu una kilomita 6400. Na baada ya watafiti kuweza kuendelea kufanya utafiti wao kwa kina katika mto huo, waligundua ya kwamba mara ya kwanza kabisa mto huo ulikuwa ukitoa maji Amerika ya Kusini na kupeleka Amerika ya Mashariki. Lakini baada ya miaka 100 kupita, wataalamu hao hao waligundua kuna mabadiliko, kwa sababu mto ule ulibadilisha mwelekeo wa maji yake, kwa maana kwamba maji yalianza kurudi kinyume nyume kutoka kule mashariki ambayo yanaenda na kurudi kusini, kwa maana kwamba maji yakaanza kujirudisha nyuma, yanajirewind, na ndivyo hivi sasa mto huo maji yake yanaenda. Hakika utakuwa umeweza kujifunza kitu, lakini pia umeweza kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika msitu wa Amazon. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kulingana na maajabu ambayo yapo katika msitu huu. Mimi jina langu naitwa Mbule Musa. Kwa kunisapoti zaidi, unaweza kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali.